Sayuni TV.
Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 11. Kitabu cha Waamuzi sura 6 mstari ule wa 11. Karibu. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 11. Andika kusudi la Mungu kwangu. Kusudi la Mungu kwangu, au kusudi la Mungu kwako. Hivi unajua kusudi la Mungu kwako? Moja ya vitu vinavyoweza kukusaidia ni kujua Mungu anakusudia nini. Moja ya vitu vinaweza kutusaidia ni kujua Mungu anakusudia nini. Ukijua kile Mungu anachokusudia, ni rahisi kutokuona kile shetani anachopanga. Lakini usipojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ni rahisi kuyumbishwa na mambo unayoyaona kwa macho yako ya damu na nyama. Ukijua kusudi la Mungu, ni rahisi mtu kutokuondoa lelini, kwa sababu unajua unakokwenda na una imani na safari yako, kwa sababu mwisho unauona. Kujua kusudi ni kuona mwisho, ni kuona hatima ya safari hiyo. Usipojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ni sawa na kutokuona unakoelekea, ni sawa na kutembea gizani. Sasa mtu anapotembea gizani ni rahisi kupoteza njia, akapotea msituni, kwa sababu hana uelekeo. Kulijua kusudi ni kujua uelekeo, kujua mahali unakoelekea, unakokwenda kufika. Na mtu anayejua kusudi hawezi kuyumbishwa. Ni sawa na mtu ambaye yupo darasani leo anasoma, alafu mwambie bado upo darasa la pili, utamaliza shule, ni bora uviache. Asiyejua kwa nini anasoma ataviacha, kwa sababu bado safari ndefu. Lakini mtoto anayejua ninasoma kwa nini, hata ungemwambia upo darasa la pili bado miaka mingi umalize, yeye kwa sababu ana kusudi, anajua anakokwenda, atapambana kidato, atavimaliza mpaka kwenye lile kusudi analoliona mbele yake. Haleluya, haleluya. Ni sawa na maisha yetu ya kiroho. Tunapojua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, hata shetani angetuvuruga kiasi gani, tunabaki kwenye kusudi, kwa sababu kuna mahala tunapaona tunakokwenda. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Anasemaje kitabu cha Waamuzi 6:11?
Waamuzi 6:11 na Mungu linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
Ndiyo, malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaroni
uliokuwa katika Ofra,
iliyokuwa katika Ofra,
uliokuwa mali yake Yoashi
ambayo ilikuwa mali yake Yoashi baba yake na Gideoni. Haleluya. Halafu
Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta nkizo,
ndiyo mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano akiwa mahali palipofichika, kwa sababu ana hofu, ana watu anaowaona wanaweza kuchukua uhai wake wakati wowote, kwa sababu ya rafu,
ili kuificha machoni pa Wamidiani.
ili kuificha machoni pa Wamidiani. Yuko mafichoni si kwa sababu anapenda, kwa sababu ya Wamidiani anaowaona mbele yake. Ngano ni yake, ngano ni ya baba yake, ngano ni haki yake, lakini kuna watu wanaomzidi nguvu.
Kuna watu wanamzidi kifua, wanalazimisha kuchukua ngano yake kwa lazima. Sasa kwa sababu anawaogopa, yuko amejificha ili atengeneze wasije wakapita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vita na majaribu hayajaanza leo. Wanasemaga chako kinaweza kukuponza, haijaanza leo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kizazi cha Manase kinachotokana na Yusufu. Niliwahi kusema makabila 12 yaliyotokana na Israeli, yaliyotokana na tumbo la Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na waliozaliwa 12, lakini yanaitwa makabila kwa sababu Mungu anaweza kutengeneza historia ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto 12 wametengeneza makabila 12 kwa sababu hata wewe Mungu anaweza kutengeneza historia ya kwako wewe kama wewe. Haleluya. Okay, ngoja nikupe mfano tu kidogo. Leo kuna watu wanatambulika kwa majina ya familia, si sawa? Si sawa? Yaani mtu ili umjue akitaka kujitambulisha, mimi naitwa fulani, halafu naweza fulani nani, atataja mtu maarufu kwenye hiyo familia ili ujue ni ukoo gani. Lakini jua hao sio kwamba ni kabila ambalo linajulikana Tanzania. Ni kabila ambalo yani wewe unamtambua kwa jina hilo la ukoo kwa sababu ni jina maarufu, limejengeka kama kabila fulani, aidha kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya cheo, au kwa sababu ya utajiri, au kwa sababu ya umaarufu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtu akija Kigoma hapa akasema nimetoka Marekani, halafu akasema naitwa fulani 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 Trump, kila mmoja utaona atafanyaje? Atashtuka. Halafu sasa itakafanya Trump huyu huyu. Unaona hicho kitu? Trump huyu huyu. Halafu akisema ndio, unataka ujue ni mwanae, ni mjomba wake, ni shangazi, ni nani, ni nani. Lakini kwa sababu ni mtu maarufu, inatosha kujitambulisha kwa jina lake na watu wakakutambua kirahisi. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaaminika kwa sababu ya jina fulani. Kuna mtu anaweza kufika mara akajitambulisha kwa jina fulani ambalo ni maarufu, pengine ni tajiri, alafu akaaminika kwa sababu yoyote. Mimi naitwa fulani fulani Mo. Si sawa eh? Kuna mtu hajawahi kumuona Mo hivi kwa macho, ila anajua kama Mo yupo, si sawa? Lakini hata ikutana naye hatajua kama ni yupo, ila kwa sababu ili jina limetukuka kwa sababu ya utajiri, mwingine litatukuka kwa sababu ya cheo. Kwa hiyo mtu akijitambulisha kwa jina hili anapata fadhila kupitia jina hili ambalo limekuwa maarufu. Sasa haya makabila 12 yanatamkwa kwa jina la watoto waliozaliwa kama nilivyozaliwa mimi na wewe. Kwa mfano, kama Mungu angenijalia neema wakati nikazaliwa nikaitwa Baraka, na mimi ningekuwa na kabila la nani? Si sawa? Si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hatukufanikiwa kuzaliwa nyakati hizo, lakini Mungu anaweza kutengeneza historia ya kwako hata kama umezaliwa sasa. Kupitia wewe kukaja kuonekana kizazi baadaye ambacho kinaenda hivi na kikatambulika kwa jina lako wewe. Haleluya. Bwana kutendee hiyo neema katika jina la Yesu. Tengenezee historia ambayo ikitamkwa mahali wanajua huyu ni binadamu aliyewahi kuishi Tanzania, aliyewahi kuishi Kigoma, aliyewahi kuwepo duniani. Na inawezekana kwa sababu hata sasa kuna watu ambao wanatambulika kwa majina ya Haleluya. Haleluya. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa damu ya Yesu. Inawezekana kwa damu ya Yesu. Sasa huyu Gideoni ametokana na hili tumbo la Yusufu. Vizazi vimeenda mpaka kwa Manase. Vizazi vimeenda mpaka Gideoni anafanyaje? Anapatikana. Halafu Wanasema mfereji uliokupitisha maziwa utapitisha maziwa tu. Kwa sababu hebu ona hii channel hii aka kamlango aka kampenyo. Yusufu amekuwa na historia ya kutokewa na Mungu. Unisikilize kidogo nikueleze kitu. Yusufu katika tumbo la mzee Yakobo alianza kutokewa na Mungu, akasema nimeona, nimeona. Ni Yusufu. Ile Mwanzo 37 mstari wa 5 anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa habari ndugu zake. Kwa lugha nyingine alipata maono. Ule mstari wa 9 anasema akaota ndoto tena. Sasa cheki, vizazi hivi vimeendelea kwenye tumbo lile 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 lile, pamoja na kwamba vizazi vimepita virefu, miaka 100, 200, 300, 400. Cheki anayekuja kutokewa na Mungu tena, mkondo ule ule. Wakati Israeli wanaonewa na Wamidiani na Waamaleki, wamekata tamaa, hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi, hata haki zao zinachukuliwa, wanaona na hawana mahali pa kulalamika. Mioyo yao imechoka, imeoza. Yuko anapeta ngano, anapeta ngano, lakini anaangalia watatokea wapi, wakija wataniua, watachukua na mali zangu, watachukua na mali ya baba. Hana matumaini, amechoka, amejificha. Alafu hao Waamaleki, hao Wamidiani wana nguvu mara 5 mara 10 kuliko wao, na hawana namna ya kujitetea, hawana mtetezi. Haleluya, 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 haleluya. Ehe, anasemaje?
Anasema kuwa malaika wa Bwana
Ndiyo, malaika wa Bwana
akamtokea akamwambia,
akamtokea akamwambia.
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Sikiliza neno hili. Yuko mafichoni, amejificha, anatetemeka, akisikia hata panya amekanyaga kwenye jana, anafanyaje? Alafu wakati anatetemeka, anaogopa. Na Wamidiani walijua wakati wa mavuno, walikuwa wanawatafuta. Ilikuwa ni kawaida kuwatafuta wachukue ngano zao. Walijua majira ya mavuno, walijua huu ni wakati ambao hawa Waisraeli hawa wanavuna mazao yao, twende tuwapandie tukawanyang'anye. Ndio maana na yeye amejificha, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yao kunyang'anywa. Halafu ndo malaika anawatokea saa hiyo, halafu anaenda kwa huyu nani? Gideoni. Halafu Gideoni ndani yake anasema mimi ndo wa bure kabisa, mimi ndiye wa mwisho kabisa. Anasema kama kuna wale walioachwa na Mungu ndiyo mimi. Kama kuna wale ambao wamekataliwa na Mungu hawana bahati, basi ndiyo mimi. Halafu ninachompendea Mungu akafuata huyo huyo. Yesu Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Anasemaje huyo?
Gideoni akamwambia,
Gideoni akamwambia, anamjibu, Bwana wangu,
Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
ikiwa Bwana yuko pamoja nasi.
mbona mambo haya yote yametupata?
Unasikia hayo maneno? Unasikia hayo maneno? Wewe Bwana unanitokea, alafu umesubiri tumeshakuwa wanyonge, alafu unaniambia ewe shujaa, ewe shujaa. Ni sawa na mtu ambaye umepigika afa nakwambia hongera, we ni kamanda. Unaona kama nakusimanga. Yaani kama ni mitihani umefeli, umezungusha. Vijana wanasema wamechoroa na masikio, alafu anakuambia msomi. Anakuambia kama msomi. Huyu mtu unamuelewaje huyu?
Yaani ameona umepata nini? Zero na masikio wa wa. Uliwahi kuipata hiyo? Siulizi wangapi walipataga, lakini wengi tu. Bwana asifiwe. Alafu mtu anakuja anakuambia, msomi. Huyu mtu unamfikiriaje? Unanikejeli. Kwa sababu umeona nimepata zero, unanikejeli. Ndicho kitu Gideon anachojibu. Unaniita mimi shujaa wakati mimi ndio maskini. Bwana, unanikejeli kweli. Mimi nimejificha, naonewa. Inawezekana hata kabla hujamaliza kuongea hapo Wamidiani watakuwa wametokea wachukue ngano yangu, alafu mimi shujaa. Shujaa aliyenyang'anywa. Shujaa ni aliyenyang'anywa. Sasa mimi niliyenyang'anywa naitwa shujaa. Ndicho anachojibu Gideoni. Unaniita mimi shujaa wakati mambo yangu magumu. Anasemaje?
Anasema kuwa yako wapi matendo yake ya ajabu?
Ndio. Wewe unaponiambia mimi shujaa, yako wapi? Yaani unaweza kunionyesha matendo yapi ya ajabu ambayo anaweza kufanya? Hebu kwanza ongea taratibu hata jirani asisikie.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu?
Ndio. Baba zetu walituambia huyo Mungu ni wa ajabu. Wakatuambia wewe Mungu unafanya mambo makubwa namna hii. Hivi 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 namna hii. Mpaka Wamidiani wanakuja wanapora ngano zetu, wewe unawaangalia tu. Katoto kamekuja kamekuzaba pwa pwa pwa. Alafu baba yake anasema kamanda. Mi baba yako. Unamwangalia baba yako. Sasa hivi baba kweli, kumbe wewe umefurahia mimi ninavyopigwa. Umeona raha. Amemaliza kunipiga alafu unanisimanga. Alafu nasema mbona walisema baba una nguvu, nguvu zako ziko wapi sasa? Nimepigwa na Wamidiani, ulikuwa unaangalia wapi? Wachawi wamenichapa, vijana anasema wamenishenyenta, alafu unaniambia shujaa, ulikuwa wapi? Ulikuwa unaangalia wapi? Mashirikina yananisimanga, alafu unaniambia shujaa. Wakati wananivuruga ulikuwa wapi? Na wewe umesema una macho zaidi ya sababu unaona kila upande, hausinzii wala haulali wala yani hata kukonyeza kope, yani masaa yote unaangalia. Sasa swali, wakati wanachukua ngano zetu ulikuwa wapi? Maana baba zetu walituambia wewe ni Mungu ambaye una nguvu kuliko wafalme wengine. Ikawaje hawa Wamidiani wachukue ngano zetu, na wewe ulikuwa wapi? Na baba zetu walituambia una nguvu. Gideoni anauliza, halafu
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
ndio wewe, ndio sio Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, eh?
Ila sasa ametutupa.
Ila sasa ametutupa. Anamjibu nani? Malaika ambaye amemwambia Bwana yuko pamoja na. Sasa haya ni majibu ya mtu aliyekata tamaa, ameumizwa Gideoni. Halafu Mungu anamwambia hongera shujaa, Mungu amekutembelea, Bwana yuko pamoja nawe. Sasa alipochunguza yaliyofanyika, akagundua yaliyofanyika ni sawa na mtu ambaye hakuwa pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Hii ni kusudi la Mungu juu yako. Tena mwambie shujaa, mtazame mkodore macho, mwambie we kamanda, we tajiri wewe, unajua kusudi la Mungu wewe. Haleluya. Anakuangaliaje? Anasema tajiri, unaniita tajiri mimi wakati hapa mfukoni hapa hata jero sina, unaniita tajiri? Mwambie tajiri wewe. Mtazame mwambie we tajiri wewe, unajua kusudi la Mungu juu yako.
Ruhusa kujibu, angekujibu kama Gideoni. Jiweke nafasi yako. Malaika bora hata huko unaambiwa na mwanadamu mwenzako, amekutana na malaika, amekutana na Mungu, anamwambia wewe shujaa, wewe manake uliyefanikiwa, wewe uliyeshinda. Alafu niambiwa ameshinda, amefanyaje? Yuko mafichoni amejificha na kusema hata taratibu asio kasikia wakaja kuchukua. Alafu Mungu anamwambia wewe shujaa. Haleluya. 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 Tazame tena rafiki yako usoni. Mwambie tena wewe shujaa. Wewe boss wewe. Wewe boss. Mwangalie. Anakuelewa kweli? Haleluya. Mwambie wewe ni boss. Ndani yako kuna boss wa mabosi. Wewe ni shujaa kwa sababu ndani yako kuna shujaa wa mashujaa. Mwambie wewe ni tajiri kwa sababu aliye ndani yako ni tajiri wa matajiri. Ujue kusudi la Mungu tu. Makofi na vigelegele kwa mfalme. Je, unatambua kile Mungu anachokifikiri? Muulize rafiki yako. Okay, sasa nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Kuna A, B, C, D na E. A, hata kama ulivyo sivyo ulivyopaswa kuwa, bado Mungu anakusudi na wewe. Andika hiyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenzangu mimi wanaandika kwenye memory blankata idake. Wewe unaandika kwenye karatasi, andika kwenye karatasi. Anayeandika kwenye laptop andike kwenye laptop. Anayeandika kwenye ufao, kuna watu wamejaliwa neema ya kushika. Bwana Yesu asifiwe. Ishike hiyo A, hata kama ulivyo sivyo ulivyopaswa kuwa, bado Mungu anakusudi na wewe vyovyote ulivyo. Hata kama vile ulivyo sasa sivyo ulivyotakiwa kuwa. Mungu anapomwambia Gideoni wewe shujaa, maana yake kuna namna ilitakiwa aonekane. Sasa sivyo anavyoonekana. Lakini bado hata kama muonekano wake hauonekani kama vile ilivyotakiwa aonekane, yaani neema inayosemwa juu yake na muonekano unaonekana juu yake ni vitu viwili tofauti. Haiondoi vile ulivyotakiwa kuonekana. Utaonekana tu hivyo kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Ndio maana kujua kusudi la Mungu juu yako ni faida kubwa, kwa sababu wakati nje unaonekana vile wanavyokuona, mtu wa ndani atakuonesha vile unavyopaswa kuwa. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Ongeza makofi makubwa tena. Hiyo ni A. B yake inasema hivi: mapito hayabadilishi kusudi la Mungu juu ya mtu. Lile kusudi la Mungu lililo juu yako, mapito hayabadilishi, hayawezi kubadilisha. Mapito, majaribu, changamoto, vita, misukosuko haitabadilisha kile Mungu alichokusudia. Never, haiwezekani. Inaweza kuchelewa, lakini haiwezi kubadilisha. Hata shetani hapa viapo kiasi gani. Haleluya, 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 haleluya. Okay, ngoja nizungumze leo kidogo habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Hiyo Mwanzo wa 37 anasema Yusufu akaota ndoto. Sawa eh? Miganda mingapi? 11 inamuinamia. Manake Mungu akasema naye kwa habari ya kuwatawala ndugu zake. Alafu mstari wa 9 akaota tena mara ya pili.
Nyota, jua, mwezi vinamuinamia tena. Alafu wakati alipoendelea kuambia ndugu zake kuna kitu Mungu anasema na mimi kwa habari ya kuinuliwa, Biblia inasema wakazidi kumchukia. Hawakumchukia tu, wakafanya na mbinu ya kumdhoofisha. Wakaanza mikakati ili wapambane na kusudi la Mungu. Lakini cheki kinachotokea, pamoja na mapito yote anayoyapita, kutupwa kwenye nini, kuwekwa jela, kufanywaje, lakini kusudi la Mungu ni kama bendera inapepea tu. Wa, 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 wa. Haleluya. Haleluya. Ndugu zake mpaka wanasema, alisema yeye tajiri, alisema yeye mtawala, tulishafagilia mbali, tulishapeleka Misri, halafu tuone atafanyaje. Sikiliza nikwambie, wanaweza kubadilisha maneno, lakini sio kusudi la Mungu. Haiwezekani hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa mapito yanaweza kubadilisha kusudi la Mungu, walikuwa wamefaulu kwa Yusufu. Walikuwa wamefaulu. Kwa namna walivyosuka mipango, kwa namna walivyompa kesi. Kesi ya ubakaji, mvua 30, maisha. Halo? Tena mgeni anapewa kesi na jela anapelekwa. Shetani anasema nimekumaliza kwa namna yote, lakini bado kusudi la Mungu linafanyaje? Inapepea kama bendera, kama mwenge unawaka tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mapito hayatabadilisha kusudi la Mungu juu yetu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Si anasema bali mapito ni ukamilisho wa ahadi za Mungu. Okay, ngoja nikuoneshe mfano. Nikuoneshe mfano kidogo. Hakuna kitu ambacho Mungu alikukamilisha kwangu kikapita sehemu ya kucheka. Sijawahi kukiona. Kikapita sehemu ya kufanyaje? Ya kucheka. Yaani anakulazimisha kuingia huku nalalamika, mimi sitaki, mimi sitaki. Ukifika kumbe nacho kuna vizuri. Hata huduma hii. Sawa. Hata huduma hii haikuanza kwa kucheka. Ilianza kama vile Mungu ametuacha. Yaani Mungu mimi naona kama unanionea tu, yaani mimi naona tu, yaani mimi Mungu tu ni wa kunipa mabaya tu, mateso tu. Yaani mimi basi Bwana iwe hivyo na hivyo tu. Si sawa? Tunaita nini? Yaani huduma hii ilianza kwenye kama jaribu. Kulazimisha, hautaki. Lakini unaenda tu unaburuzwa tu, unaburuzwa tu, yaani Mungu mimi sitaki Bwana. Yaani mimi Mungu, yaani Mungu. Baadaye, unajua kumbe Mungu ulikuwa umekusudia kitu. Lakini hafanyi kwa kucheka kwamba sasa kila kitu hiki hapa, kila kitu hapa, hebu anza hapo ufanyaje na watu wanacheka. Unaitwa mbwa, unaitwa kenge, unaitwa mbwa mweusi. Yaani wakisema mbwa mweupe penyewe unafikiri wamekusifu. Wale ni mbwa alafu mbwa mwenyewe hana mkia. Yaani mtu akakutukana naona tu halijatosha naongeza na lingine. Yaani tunamwambia mbwa naona mbwa huyu mbwa si anaishi kwa watu. Mbwa ambaye hana mkia. Kwanza wewe mbwa mweusi. Sawa? Sawa? Matusi, mashambulizi, huyo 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 huyo, piga huyo. Mapito yanakamilisha kusudi la hujanielewa, lakini kuna siku utanielewa. Na kila kitu kina faida kwenye maisha ya mtu. Hata mapito yana faida kwenye maisha ya mtu. Aha, huwezi kunielewa. Huwezi kumwambia mtoto wakati anachapwa na baba yake umwambie mshukuru baba yako amekuchapa. So, yani wewe lakini akishakuwa nakumbuka baba alinichapa ndio maana sivuti bangi.
Unalinganisha na watoto wengine ambao walikuwa watoto wanasema wewe utakufa hivyo hivyo tu, hata wafanyeje. Katoto kanavuta bangi, katoto kanakuja kamelewa pombe na nani, mwache tu hivyo hivyo tu na nani. Unalinganisha zile fimbo. Mimi nakumbukaga fimbo nilizochapwagwa, nakumbukaga nilichapwa kipindi fulani, chapwa kipindi fulani, chapwa kipindi fulani, chapwa. Lakini wakati ananichapa, mimi na yule kaka aliyekuja mtoto ilikuwa tukichapa tunachapa wote. Yaani ni kila 10 na anakula 10. Lakini tunachukia mpaka tukajenga nyumba bado wadogo ili tuwakimbie wazazi wanatuchapa. Tukirudi usiku tufike tunaingia kwenye nyumba yetu watoto tunafunga ndani. Kwa sababu ya kuchukia nini? Fimbo. Haleluya. Lakini fimbo zile tulizochapwa baadaye ndo nilikuja kuelewa faida yake. Ila wakati nachapwa fimbo niliwachukia wazazi, nikaona wana roho mbaya. Wazazi gani ambao ni kuchapa chapa tu. Alafu nilipolinganisha na wale majirani ambao watoto wao hawakuchapwa, mpaka leo wengine bado wanavaa zile wanatembea. Suruali moja ndefu nyingine fupi, alafu nafikiri kuna kaya kwenye magodoro. Mimi naweza kutoa roho usilete nani. Yaani wewe anayemwambia sasa baba yake. Niliona the comedy moja sini ya Bwakila anamwambia baba yake, umri wako umekwenda ukapange. Bangi amezishiba. Kwambia baba, umri wako umeenda ukapange. Baba yako ndo akapange ukapange. Sasa baba ukapange. Umeshakomaa ukapange. Mzee wa mtoto anakuambia umekomaa ukapange. Haleluya. Kwa huenda na sisi tungekuwa hivyo. Lakini msasa na kuangalia huyu amerudi usiku, ulikuwa wapi? Akikuta wewe ulionja pombe, fimbo, unaogopa. Ukitaka kunywa kapombe unasema nitachapa, unaogopa. Unaangalia masaa, nikichelewa kurudi nitakula fimbo 10, unawahi. Kumbe ndivyo saikolojia inavyofanyaje? Inavyojijenga. Haleluya. Haleluya. Leo siwezi kumwambia baba ukapange, umri wako umefanyaje? Mimi ndo najua, mimi ndo mtoto natakiwa nifanyaje? Haleluya. Haleluya. Mapito yana faida yake. Kwa namna nyingine, kuna mambo unaweza kuyapitia leo, lakini yatakusaidia kesho. Haijalishi yanaumiza kiasi gani.